Karibu katika mfululizo wa makala za uwekezaji uliofanywa na Benki ya Maendeleo TIB. Sekta ya maji ni moja ya maeneo ya kimkakati ambayo ni ya kipaumbele kwa taifa lolote duniani ikiwemo Tanzania. Kwa kutambua umuhimu wa maji safi na salama pamoja na usafi wa mazingira, serikali kupitia mipango mbalimbali imeweka bayana umuhimu wa upatikanaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira kwa Watanzania wote. Kwa kutambua lengo hili la serikali na katika kutekeleza kwa vitendo dhamira ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani kama ilivyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya miradi iliyowezeshwa na mikopo iliyotolewa na Benki ya Maendeleo TIB ni mradi wa kugharamia upanuzi wa mtandao wa usambazaji wa maji kwenye maeneo ya Bigwa na Bohmela unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro maarufu kama MORUWASA. Mheshimiwa Rebecca Nsemwa ni mkuu wa wilaya ya Morogoro. Hapa anazungumzia hali ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Morogoro na nafasi ya MORUWASA pamoja na Benki ya Maendeleo TIB katika kusaidia utatuzi wa changamoto za upatikanaji wa maji katika manispaa ya Morogoro.
Ninaitwa Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya ya Morogoro. Hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya yangu au ya Morogoro au kwa manispaa ya Morogoro ni ya wastani, lakini nashukuru sana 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 MORUWASA tunaendelea kufanya nao kazi vizuri, wanaendelea kuboresha. Kwa hiyo kwa kipindi kichache inakuwa wastani, lakini kuna kipindi kirefu at least watu wanapata maji, japokuwa sio kwa asilimia 100, lakini asilimia at least 90 watu wanapata maji. Tunashukuru sana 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 benki yetu ya maendeleo ya TIB, benki ya serikali ambayo mnaijua, inafanya kazi ya kuhakikisha inasapoti serikali yake kuweza kufikisha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwa wakazi wangu ambao Wabigwa kwa kipindi cha nyuma walikuwa hawapati maji bora, salama na safi, na maji hayo walikuwa wanapata katika vyanzo ambavyo si rasmi. Hivyo vyanzo hivyo havikuwa bora kama ninavyosema, havikuwa salama, maji hayakuwa safi.
Mheshimiwa Nsemwa anazungumzia faida ya mradi huu.
Mradi huu umekwenda kurahisisha upatikanaji wa maji katika kata ile ya Bigwa, hivyo kuwafikia wananchi wengi zaidi. Wananchi ambao wapatao 10,334 wamekwenda kunufaika na maji hayo. Kwa hiyo saizi wanapata maji kwa asilimia karibu 95.
Mhandisi Tamim Katakweba ni mkurugenzi mtendaji wa MORUWASA. Hapa anaeleza majukumu na mafanikio ya mamlaka.
Naitwa Mhandisi Tamim Katakweba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Morogoro ambayo ina wajibu wa kutoa huduma kwa mujibu wa sheria namba 5 ya usambazaji maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Ina wajibu wa kutoa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa ya Morogoro, lakini miji ya Kilosa, miji ya Mikumi, eneo la Dumila, Dakawa, sehemu ya Mzumbe, lakini na eneo la Mkambarani, halmashauri ya Morogoro vijijini. Katika kutekeleza majukumu yetu, uwekezaji unafanywa na serikali, lakini kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali wa maendeleo, ambapo katika kuboresha huduma kwa sasa uwezo wetu wa kutoa huduma hasa katika manispaa yetu ya Morogoro tumefikia asilimia 62.5, ambapo tunapaswa kufika 2025 tuweze kufikia asilimia 95 kwa mujibu wa ilani ya chama tawala. Katika kufanya hivyo, serikali inaendelea kuwekeza kuboresha huduma za maji, lakini na sisi kwa mamlaka tulio nayo tunapaswa pia kushirikiana na wadau ili kuboresha huduma hizo. Katika upande wa serikali zipo kazi mbalimbali ambazo zinaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma, nayo ni miradi midogo midogo au miradi ya matokeo ya haraka, lakini iko miradi ya matokeo ya kati yenye thamani ya shilingi bilioni 185 kwa ajili ya kuboresha huduma kwa ujumla.
Je, ni upi ushirikiano wa Benki ya Maendeleo TIB na MORUWASA katika kutatua changamoto ya maji?
Tunashirikiana na wadau wa maendeleo ikiwemo benki yetu ya maendeleo TIB, ambapo mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita 2022/23, tuliweza kuingia makubaliano ya mkopo wa bei wa masharti nafuu, ambapo tuliweza kukopa jumla ya shilingi bilioni 2.2 kutoka kwao, nasi kwa kutumia mapato ya ndani tuliongeza milioni 200 na kufanya bilioni 2.4. Fedha hizi zilielekezwa ukanda wa kata ya Kilakala, yani maeneo ya Bigwa, lakini na eneo la Vituri. Katika maeneo hayo tulikuwa na changamoto kubwa. Wakazi zaidi ya 38,000 wa kata ya Bigwa, wa kata ya Kilakala walikuwa wana changamoto ya huduma ya maji, na awali walikuwa wanahudumiwa na vikundi vidogo vidogo vikiwemo vikundi vya Mabira na Mabiru. Maji ambao walikuwa wanatoa yalikuwa hayakidhi vigezo, lakini pia miundombinu iliyokuwepo ilikuwa ina changamoto. Katika kutambua hilo na kwa kuzingatia mpango kazi wa mamlaka, tuliweza kutumia sehemu ya hizo bilioni 2.2 ambazo tulizikopa toka Benki ya Maendeleo ya TIB kuweza kuboresha huduma, na katika kipande hicho cha Bigwa, yani kata ya Kilakala, tuliweza kujenga intake katika mto Bigwa, lakini tukajenga machujio ya maji kuongeza ubora katika ule mlima Bigwa, lakini tukakarabati matenki na tukajenga tenki lenye uwezo wa lita 135,000 katika kilima cha Highland. Kwa kweli tunashukuru mradi huo, mpaka sasa zaidi ya kaya 1,000 zimeunganishiwa maji na wananchi wameendelea kupata maji safi na salama, na tumeendelea kuhakikisha kaya zinaendelea kuunganishiwa maji kadiri iwezekanavyo.
Bwana Sostenes Kewe ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo TIB. Ana yapi ya kusema kuhusu nafasi ya benki katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, hasa miradi ya maji hapa nchini?
Maji ni muhimu sana kwa maendeleo ya kila Mtanzania, ni muhimu sana kwa kuongeza tija katika viwanda, uzalishaji, kilimo. Tunafurahi kwamba tunafanya kazi na MORUWASA. Leo tunaangalia miundombinu ambayo serikali imeweza kutekeleza, lakini tunaamini kwamba katika mipango ya maendeleo ya nchi, basi kutoa huduma kwa wananchi wengi hasa hapa Morogoro mjini ambayo ina watu zaidi ya 400,000 na kuongeza wateja itakuwa ni kazi kubwa sana inayohitaji mtaji zaidi au uwezo wa kifedha. Kwa hiyo TIB kama Benki ya Maendeleo ya Taifa inaongea na MORUWASA kuangalia fursa kubwa zaidi, lakini ikiwa ni sehemu ya kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi. Na ndivyo serikali inavyotaka tufanye, na wananchi wanataka maendeleo. Basi kazi yetu sisi na MORUWASA ni kufanya kazi kwa pamoja kutoa hayo majawabu ya maendeleo ya kitaifa.
Je, ni upi mchango wa Benki ya Maendeleo TIB kwenye mradi huu?
Nishukuru sana benki yetu ya maendeleo ya TIB kwa ubunifu huu wa kuzikopesha mamlaka za maji kiasi cha shilingi bilioni 2.5, bilioni 2.2 kilichotolewa hakikuwa kidogo, lakini kimetufundisha jambo kwamba kumbe mamlaka za maji zinaweza kukopa zikasimamiwa vizuri, zikatekeleza miradi na miradi ikaleta tija. Na nitoe wito kwa serikali kwamba utaratibu huu kupitia Wizara ya Fedha tuendelee kusaidiwa. Wadau mbalimbali ambao wako tayari kusaidia mamlaka za maji. Mfumo huu ambao umetumiwa na TIB kupitia program ya IFFOBA ni mfumo ambao tunaona unatija sana na utatusaidia kuboresha huduma na kuzifanya huduma za maji hasa maeneo ya mijini kuwa endelevu na za uhakika.
Je, wanufaika wa mradi huu wana lipi la kusema?
Tunashukuru pia uongozi wa serikali kwa namna ya pekee kwa jitihada kubwa walioifanya kuiwezesha MORUWASA kupatikana kwa maji haya.
Tunawashukuru sana, waendelee na moyo huu wa jitihada kwetu sisi. Kwa namna pekee sisi taasisi kubwa tulikuwa na tatizo kubwa la maji, lakini kwa miaka hii tumekuwa na nafuu ya maisha kutokana na maji haya tuliyoyapata. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni tena, tuendelee pamoja kufanya kazi hii kwa kushirikiana pamoja nasi. Asanteni na karibuni tena.
Kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kutuwezesha kupata huduma ya maji kwenye mtaa wetu, japokuwa hali ya hewa kwa sasa inakuwa tofauti, lakini kidogo kidogo tunagawana maji tunayapata tofauti na awali. Pili, tunatoa shukrani zetu kwa mimi binafsi kwa benki ya TIB kwa kutuwezesha mradi huu. Hapo awali maji yalikuwa yana, sisi watu tulioko juu tulikuwa hatupati maji. Wanaopata maji baadhi ya watu walikuwa wanajiita vikundi ambao waliweka miradi yao wao wenyewe. Lakini sasa hivi kila raia tumepata maji, tunashukuru.
Kabla ya mradi kuja tulikuwa tunapata shida, ila ulivyoingia huu mradi wa Bigwa tulianza kupata maji kwa mfululizo mpaka saa hizi tunapata maji. Tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya TIB kwa kutuletea huu mradi, na pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Tunamshukuru sana. Mradi huu umewasaidia kina mama kutoa ndoo kichwani na mpaka sasa unatusaidia.
Ni kwamba tulishukuru mradi huu kupita kuja kwenye mtaa wangu, hususan ni kata mbili, kata ya Bigwa na kata ya Kilakala. Kabla ya hapo maji tulikuwa tunapata kwa shida sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wangu, asilimia kama 20 tu ilikuwa ina maji, na ni maji yale ya zamani. Lakini nashukuru mpaka sasa takriban asilimia 75 wananchi wangu wamepata maji kupitia mradi huu ambao umepita kuanzia mwaka jana. Itakuwa ni mtovu wa fadhila kama sintoshukuru mama yetu Mama Samia, rais wetu Dokta, kutenga kiasi kikubwa cha fedha ambacho ndio kilichosababisha sisi tupate maji. Tengwa hela nyingi. Pia benki iliyotoa hii hela, jambo la kuwasapoti na kuwashukuru sana, ila wazidi kutupatia. Lakini ninasema serikali hii kwa kazi inayofanya, kwa sababu mimi kama mwenyekiti sichelei kusema mama anapiga kazi, ila sisi na sisi tumsaidie kuyaongelea haya na kuyasemea.
Umuhimu wa maji hauna mbadala katika maisha ya kila siku ya binadamu. Hivyo suala la kutunza miundombinu na vyanzo vya maji ni suala muhimu sana, kama asemavyo Mheshimiwa Rebecca Nsemwa.
Nina wito kwa wananchi wangu. Hii miradi inatekelezwa kwa gharama kubwa sana sana sana. Serikali imeamua kwamba inakwenda kumsaidia mama wa Kitanzania katika kuboresha huduma za maji. Inawekeza fedha nyingi sana. Kuna watu wasio waaminifu wamekuwa wakiharibu ile miundombinu, aidha kwa sababu zao binafsi au kuhujumu, au wengine anachukua kifaa fulani anaenda kukiuza ili apate pesa, lakini kwa kufanya hivyo unakuwa umeharibu mradi mzima. Just imagine wewe utapata pesa wewe mtu mmoja, lakini umeathiri upatikanaji wa maji kwa watu wetu hawa 10,334 ambao wananufaika na huu mradi. Hivyo ni wasihi sana wananchi, tutunze sana mradi huu na vifaa vyake, miundombinu yote tuiangalie kwa pamoja, kwani itakapokuwa imehujumiwa sisi wananchi ndio tutakao kwenda kupata tabu. Lakini pia serikali badala ya kufanya maendeleo mengine itajikuta ikirudia kufanya jambo lile lile. Tuna mahitaji mengi, tunahitaji zahanati, tunahitaji shule. Kwa hiyo niombe sana ili tuweze kumsapoti mama katika azma yake ya maendeleo katika nchi, miradi ambayo tunaletewa tuitunze kwa umakini kabisa. Sisi wenyewe tuwe walinzi, kwani miradi hii tunaimiliki sisi wenyewe.